Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes bwana, hujambo na karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Januari 3 wa mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ni kukumbusha, ikiwa ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Na mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Majira, pasipo kusahau gazeti la Wamachinga Spoti, gazeti la Raia Mwema, nalo gazeti la Jamvi Spoti, gazeti la Spoti Extra, gazeti la Spoti Uelekeo, pasipo kulisahau hili ni gazeti la Raia Mwema sambamba na gazeti la Mwana Halisi. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kuweza kuzitazama na kuziangazia habari kunako gazeti pendwa la michezo, gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Katika gazeti hili kuna habari picha ambayo inaonyesha kocha Benchika na Clatous Chota Chama, lakini pia upande wa pili katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa kuna habari picha ikimuonyesha Miguel Gamondi pamoja na winga mpya kutokea pale ndani ya kikosi cha Young Africa. Na tukianza na habari ambayo inamhusu kocha Benchika kutokea pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Chama, na habari hii inaandika Benchika ataka mbadala wa Chama ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Benchika ataka mbadala wa Chama ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kikao cha maamuzi kinafanyika leo hii, aliye na kiwango cha mastaa wake atajwa kuweza kuingia katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha dogo hili la usajili, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22 na ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na habari hiyo, sasa tuweze kuziangazia habari ambayo inahusu winga mpya ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Kuna habari picha imeonyesha Miguel Gamondi, lakini pia habari hii inasema winga Mkongo atumiwa mkataba fasta ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Winga Mkongo atumiwa mkataba fasta. Kibabage aibeba Dar es Salaam Yanga Afrika jioni. Kunako ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na kuna msimamo wa kundi C ambako Dar es Salaam Young Africa anaongoza msimamo akiwa na alama 6, huku KVZ akicheza michezo miwili akiwa na alama 4 na Jamus akicheza michezo miwili alama 1, Jamhuri michezo miwili alama 0. Huo ndio msimamo wa kundi C katika michuano ya Mapinduzi. Lakini pia Simba na Yanga bonge la dabi leo hii. Simba na Yanga bonge la dabi leo hii kwenye mchezo wa ligi ya wanawake hapa Tanzania. Kudra Omari aibukia na jambo, lakini pia pete ya ndoa ya Mtesa Koplo na Feitoto ni bora kuliko Pacome, linaandika gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia ni maoni ya Oscar Oscar ambaye amesema Feitoto ni bora kuliko Pacome. Mapinduzi kabla hii Jumatano APR kuweza kukipiga dhidi ya JKU, lakini pia Simba naye atashuka dimbani kuweza kukipiga kwenye michuano ya Mapinduzi majira saa 10 na robo za jioni. Hiyo ni APR. Lakini pia majira saa 2 na robo za usiku ni Simba kwenye dimba la New Amaan Complex, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 23. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Wamachinga Spoti. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga Spoti katika siku hii leo, kuna habari picha ambayo inaonyesha huyu ni mchezaji kutokea pale katika kikosi cha Azam FC, lakini pia yupo mchezaji kutokea pale katika kikosi cha Yanga Afrika. Na habari hii inaandika kombe la Mapinduzi, Azam ya tinga robo finali. Kombe la Mapinduzi, Azam FC yatinga katika michuano au yatinga katika hatua ya robo fainali. Kibabage aipa ushindi Dar es Salaam Yanga Afrika dakika za majeruhi, linaandika gazeti la Wamachinga katika ukurasa 6, ukurasa 7 na ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kocha wa Taifa Stars akalia kuti kavu, wachezaji walioachwa Wazua gumzo. Kocha wa Taifa Stars akalia kuti kavu, wachezaji walioachwa wazua gumzo, linaandika gazeti la Machinga katika ukurasa 7. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo katika siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inaonyesha huyu ni mchezaji au hawa ni wachezaji kutoka pale katika kikosi cha Simba Sport Club, na habari hii inaandika Benchika alia na mabeki Simba, Benchika alia na mabeki katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Gamondi ampa masharti Okra, Gamondi ampa masharti Okra, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 7. Gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bibi wa kisasa kweli. Lakini pia Azam FC wa wembe mkali Mapinduzi, Azam FC wembe mkali Mapinduzi. Lakini pia Gamondi ampa masharti magumu Okra, na Simba Queens yaivaa Yanga Princess. Ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari hii imeweza kuandikwa kunako gazeti hili la Uhuru ukweli daima, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili naandika usajili mpya Simba gumzo. Usajili mpya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ni gumzo. Che Malone hatudharau wapinzani. Che Malone afunguka, hatudharau wapinzani. Huku 3-1 ni ushindi uliopata Simba dhidi ya JKU katika mchezo ulio wa kundi B wa kombe la Mapinduzi. Azam FC yatinga robo finali kibabe, huku habari nyingine nikiandika ni kivumbi Simba Queens na Yanga Princess leo. Katika ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwakinyo taka Rais Mwinyi apewe heshima kubwa, linaandika gazeti la Uhuru ukweli daima. Navaro apigwa saluti, linaandika gazeti la Uhuru ukweli daima. Na nikileka kando gazeti la Uhuru ukweli daima, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Jamvi la Habari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Jamvi la Habari, kuna habari picha ambayo inaonyesha huyu ni Kibabage kutokea pale ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, na habari hii inaandika Yanga tinga robo finali Mapinduzi Cup, Yanga yatinga robo finali katika michuano ya Mapinduzi Cup, yaichapa Jamus FC ya Sudani Kusini dakika za jioni. Maniu yapigwa tishio na kocha Benfica. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ab Chams ndio msanii ajaye wa kike kimataifa wa Tanzania, linaandika gazeti la Jamvi la Habari katika ukurasa 6. Lakini pia Amroch ateua 30 maandalizi ya AFCON. Habari hii ipo katika ukurasa 6 wa gazeti la Jamvi la Habari Spoti. Lakini pia linaandika Maniu yapigwa tishio na kocha Benfica, linaandika gazeti la Jamvi la Habari katika ukurasa 7. Na nikileka kando gazeti la Jamvi la Habari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Raia Mwema. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Raia Mwema katika siku hii leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha kocha Benchika pamoja na kocha Miguel Gamondi, na habari hii inaandika Simba Yanga yaanza na mawinga, Simba Yanga zaanza na mawinga, linaandika gazeti hili la Raia Mwema katika ukurasa 6. Mwaka 2024 tuachana na mambo haya. Lakini pia Dr. Rais Samia tunaendelea kuwekeza katika michezo, ni habari ambayo imeweza kuandikwa katika ukurasa 23 wa gazeti Raia Mwema katika upande wa michezo. Na nikileka kando gazeti la Raia Mwema, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Raia Mwema la Majira katika siku hii leo, kuna habari picha ambayo inaonyesha huyu ni Che Malone, lakini pia yupo mchezaji wa Singida Big Stars, na habari hii inaandika Simba Singida FC kuonyeshana umwamba leo hii Mapinduzi Cup. Simba na Singida FC kuonyeshana umwamba leo katika michuano ya Mapinduzi Cup. Simba kuvaa jezi Visit Zanzibar Simba na Yanga Princess nao hapatoshi leo huku Yanga Princess lakini pia kule Simba Queens ligi ya wanawake Tanzania. Na striker yafika salama Misri yaanza kambi. Taifa Stars yafika salama Misri na kuweza kuanza kambi, linaandika gazeti la Majira, gazeti la Uhuru ukweli daima. Azam FC yaichapa Vital O katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa Kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira, sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Spoti Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Spoti Tanzania Leo, kuna habari picha ambayo inaonyesha huyu ni Fabrice Luamba Ngoma kutokea pale ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika full booster Benchika hatani Mapinduzi Cup, full booster Benchika hatani Mapinduzi Cup, Azam FC yatinga robo finali Mapinduzi Cup, huku Yanga Sport Club kushusha majembe mengine mapya, na ni Simba Queens na Yanga Princess leo hii. Lakini pia nyota sita kupigwa panga Arsenal na Mwakinyo kuzichapa na Mzimbabwe Januari 27, linaandika gazeti la Spoti Tanzania Leo katika ukurasa 23. Na nikileka kando gazeti la Spoti Tanzania Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwananchi katika siku hii leo, kuna habari picha ambayo inaonyesha baadhi ya watu tofauti tofauti, lakini pia habari hii inaandika Heche polisi jino kwa jino, Heche na polisi jino kwa jino, adai matukio ya utekaji raia yamerudia kwa kasi, wasiojulikana watajwa wafanyabiashara ndugu wawili watoweka, Rais Samia aomba kuweza kuunda tume ya uchunguzi, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 6, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia kuna habari ambayo inasema babu dunia awang'ata sikio Samia, Mwinyi uchaguzi mkuu 2025. Habari hii ipo katika ukurasa 17. Na vijana wajitosa miswada ya sheria ya uchaguzi. Lakini pia sekreti ilivyojaa watu tegemezi wasio na umaarufu, serikali yatia mguu uhaba wa sukari nchini, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 7. Gazeti la Mwananchi linaandika aliyedaiwa kuweza kuua mpenzi wake kwa kisu mara 25 afariki dunia akiwa chini ya uangalizi na ulinzi wa polisi. Tawa wa Marekani waliouawa mamba walikuwa na vibali, huku salamu za mwaka mpya balozi wa China. Habari hii ipo katika ukurasa 22 wa gazeti la Mwananchi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi, sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Nipashe Mwanga Jamii, ndivyo ambao wao hupenda kusema. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe Mwanga Jamii. Habari hii inaandika ongezeko la joto, wataalamu watahadharisha kiharusi, msongo wa mawazo, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 22, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, ambako katika jiji la Dar es Salaam nyuzi joto ya juu kabisa ni nyuzi joto 33 centigrade, huku Zanzibar 33, Tanga 32 na Dodoma ni 29. Hili ndilo gazeti la Nipashe likiripoti hii taarifa. Habari nyingine katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii inaandika aliyedaiwa kumuua kwa visu mpenzi wake afariki dunia, vijana waibua hoja sheria, kamati ya bunge yatia wadau kutoa maoni, huku Benchika ataja gonjwa linaloitesa mabeki wa Simba. Katika ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Zanzibar kujenga shule 25 za ghorofa, RC Chalamila aingilia kati mgogoro wa Golden Tulip. Na habari nyingine naandika Israel yapunguza askari Gaza. Habari hii imeweza kuandikwa katika ukurasa 23 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na nikileka kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sauti ya Nyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga Sauti ya Nyonge katika siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inaonyesha au kimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dogo Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inaandika Rais Samia alivyoinua sekta ya elimu. Rais Samia alivyoinua sekta ya elimu. Wanafunzi 800 ngazi ya stashahada wanufaika na mkopo wa elimu na ya takriban shilingi bilioni 48. Bajeti ya mkopo ya elimu ya juu yafikia shilingi bilioni 7.31 kutoka shilingi bilioni 6.54 mwaka wa fedha uliopita. Sasa nguvu Kuhamishwa kwenye maslahi ya walimu bajeti ijayo kuboresha makazi yao. Habari hii imeweza kuandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Machinga sauti ya Nyonge. Kinana, CCM hatuna sababu ya kutompa Samia Suluhu awamu ya pili. Lakini pia Dr. Biteko, serikali inathamini juhudi za taasisi za kidini la huduma kwa wananchi. TAWA yabaini hakuna ukiukwaji wa taratibu za mauaji wa mamba. Habari hii ipo katika ukurasa 4 wa gazeti la Machinga sauti ya Nyonge. Na nikileka kando gazeti la Machinga sauti ya Nyonge, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga sauti ya Nyonge katika siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo nasema Kinana itapendeza Samia akipewa nafasi ya urais 2025. Linaandika gazeti la Majira, Kinana itapendeza Samia rais, Samia akipewa nafasi ya urais 2025, asisitiza kufanya hivyo ni utamaduni na utaratibu wa CCM. Waziri Mkuu Majaliwa ashauri kamati ya halmashauri kuu kutoa fomu moja tu katika ukurasa 4 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanamume adaiwa kuua mpenzi wake Rombo naye afariki. Mwanaume aliyedaiwa kuua mpenzi wake Rombo naye afariki katika ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wapinzani wagomea matokeo ya urais DRC, huku Heche ajisalimisha polisi na TAG Mwenge yatoa tuzo maalum ya RC Chalamila, na serikali inathamini juhudi za taasisi za dini nchini. Huku habari nyingine katika gazeti hili inaandika washauriwa kuweza kuunga mkono juhudi za serikali Zanzibar, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 23. Lakini pia maaskofu 14 wa kanisa la Katoliki watiwa mbaroni Nicholas katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, sasa mikononi mwangu naliangazia na kulikamata gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima, kuna habari picha ambayo inamuonesha Kinana pamoja na Kassim Majaliwa ambaye ni waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika maono ya Rais Samia, waziri mkuu aeleza jinsi ambavyo aliwezesha taifa kupata utulivu, maelewano ya kasi na maendeleo kupitia mpango mbalimbali. Ataja baadhi ya masuala makubwa ya kitaifa yaliyofanya ni kuweza kuendeleza ujenzi wa miradi ya kimkakati ukiwemo bwawa la Nyerere, linaandika gazeti la Uhuru ukweli daima katika ukurasa 23. Doto Biteko aeleza mchango wa madhehebu ya dini. Habari hii ipo katika ukurasa 23. Na habari nyingine naandika aliyedaiwa kumchoma visu Beatrice naye afariki dunia katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kinana sio dhambi kumwacha Rais Samia agombee 25 katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mikakati ya udhibiti magendo yaanikwa huku watendaji wakumbushwa uwajibikaji kutolea matoleo, huku habari nyingine ikaandika Abduli ahidi uboreshaji wa miundombinu sekta ya afya katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando hili ni gazeti la Uhuru ukweli daima. Sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la gwiji la habari Tanzania, Habari Leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha huyu ni Kinana pamoja na waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, na habari hii inaandika Kinana Samia ampeleka fedha nyingi kwa wananchi. Kinana Samia amepeleka fedha nyingi kwa wananchi, asema si dhambi kwa kiongozi kuweza kupewa muhula wa awamu ya pili kuweza kuiongoza nchi. Majaliwa msifu kwa mafanikio makubwa aliyopatikana. Habari hii ipo katika ukurasa 4 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari. Uboreshaji wa sera ya mambo ya nje ipo washikaji washika kasi, ukurasa wa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TICA yaja na mkakati mpya wa uwekezaji. Lakini pia habari nyingine naandika waliohitimu la saba waiva Kiingereza, huku uwekezaji visiwa vidogo Zanzibar wafika bilioni 960 na wachanganya pombe waliuma kupata steam wa Valium kupata steam. BOT benki ya biashara kupokea sarafu zisizotumika. Habari hii ipo katika ukurasa 23 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na nikigeuka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Jamvi la Habari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Jamvi la Habari, kuna habari picha ambayo inamuonesha Kinana pamoja na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, na habari hii inaandika fomu ya urais iwe moja tu CCM 2025. Majaliwa afikisha maombi ya wana CCM Ruangwa kwa makamu mwenyekiti wa CCM Bara Comrade Kinana, na mwenyekiti asisitiza hakuna sababu za Rais Samia kutoendelea na kipindi chake cha pili. Shangwe nderemo za tajwa vijiwe sogozi vya mitandao kumuunga mkono Dr. Rais Samia. Katika ukurasa 4 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Demokrasia Tanzania, maji safi, lakini pia umeme na miundombinu fresh, linaandika gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako. Na ndugu, achana na gazeti la Jamvi la Habari, sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Raia Mwema. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Raia Mwema katika siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha huyu ni Jerry Silaa, lakini pia yupo askari polisi hapa, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili inaandika Waziri Jerry Silaa hatarini, Waziri Jerry Silaa hatarini, wamiliki wa vituo vya mafuta wakiwamo mawaziri na wabunge wamtisha, wengine wakimbilia kwa Rais Samia mwenyewe atoa msimamo wake. Katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Polisi akodi majambazi, polisi akodi majambazi, aharibu CCTV kamera wasinaswe, mumewe ashambuliwa usiku, avamiwa getini akiingia ndani baada ya kushuka gari la alazwa. Lakini pia habari nyingine naandika Samia atoa ahadi nzito, asema 2024 ni mwaka wa utekelezaji, ataka jamii ibadilike, huku wadau wazungumzia kadhi ya umeme, wataka nishati jadilifu. Katika ukurasa tatu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mke abakwa mbele ya mumewe, mke abakwa mbele ya mumewe. Habari hii ipo katika ukurasa pili wa gazeti la Raia Mwema. Na wafanyakazi 5,000 TBL wasotesha bilioni 38, huku habari nyingine naandika kamati ya bunge kukutana Januari 15. Kifo cha mwanahabari chasababisha mtafaruko. Katika ukurasa sita ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na mpaka kufikia hapa sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikukumbushe, endelea kuungana nasi katika channel hii kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele moja kwa moja kuweza kuwa mwanafamilia na kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zinakuwa zikijiri nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Jina langu naitwa Martin Sanga na hii ni Sanga TV. Asante kwa kuwa pamoja nasi, asante kwa kuungana nasi. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki na kufanya ukawe mwaka baraka huu mwaka 2024. Karibu na asante na kwaheri.